Juma, Jambazi wa Usiku, sehemu ya pili, Msaliti kati yetu. Karibu tena kwenye HD 700, chaneli ya hadithi za kusisimua, zisizotabirika na zinazobeba hofu na msisimko kwa wakati mmoja. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza kitufe sasa ili usikose hata sehemu moja ya simulizi hii ya moto. Siku mbili baada ya uvamizi wa benki, mvua ilinyesha kwa kasi, ikisafisha damu isiyoonekana ya jiji. Polisi walikuwa kwenye hali ya taharuki, wakijaribu kutafuta ushahidi, lakini walijikuta wakizunguka duara. Juma hakuacha alama. Wakati huo huo, Juma na kundi lake walikuwa wamejificha ndani ya jumba dogo lililoachwa pembeni ya jiji, eneo la zamani la viwanda lililosahaulika na watu. Humo ndani kulikuwa kimya, isipokuwa sauti ya mvua iliyokuwa ikigonga bati kwa nguvu. Lakini Juma hakuwa na furaha. Alikuwa na mashaka. "Tumefanikisha kazi kubwa," alisema polepole, "lakini kuna jambo haliko sawa. Najua polisi walikuwa karibu sana, karibu kuliko kawaida." Washirika wake walitazamana kwa wasiwasi. "Unadhani kuna mtu alizungumza?" Mmoja wao aliuliza. Juma hakujibu. Alisimama akawatazama wote mmoja mmoja. Macho yake yalikuwa makali kana kwamba aliona ndani ya mioyo yao. Kisha akasema kwa sauti ya utulivu uliojaa tahadhari, "Tutabaini ukweli, lakini kwa sasa kila mmoja aendelee kuwa macho." Usiku ulipofika, Juma alikaa peke yake kwenye chumba cha giza. Alikuwa na orodha ya majina ya watu waliowahi kuhusika naye, akawapitia mmoja baada ya mwingine, lakini jina moja lilimfanya asimame: Dula. Dula alikuwa kijana mchanga aliyejiunga na kundi lao miezi 3 iliyopita. Hakuwa na historia nyingi, alionekana mtiifu, lakini alikuwa mwepesi wa kuzungumza. Na wakati wa uvamizi wa benki, Juma alikumbuka jambo dogo. Dula aliuliza swali ambalo hakuwa anapaswa kuuliza kabla hata hajajulishwa mpango mzima. Siku iliyofuata, polisi walipokea ujumbe wa ajabu, bahasha ndogo isiyoandikwa jina. Ndani yake kulikuwa na picha ya Dula akiwa amefungwa kamba na midomo imezibwa. Pembeni ya picha hiyo kulikuwa na maneno yaliyoandikwa kwa inu mekundu yakisema, "Msaliti hupotea kabla ya mpango mwingine kuanza." Kamanda Mwangosi wa polisi alikunja uso, akasema kwa hasira, "Huyu mtu anatuchezea kama chess, lakini hatodumu." Ndani ya maficho yao, Juma aliwaeleza wenzake kilichotokea. "Tulikuwa na panya mmoja, ameondolewa. Kuanzia sasa hakuna mtu anayefanya kitu chochote bila mimi kujua. Mpango unaofuata hautakuwa wa kawaida." Walimtazama kwa heshima na hofu. Walijua Juma sasa si mwizi tu, amekuwa msanii wa vita ya akili. Mwisho wa sehemu ya pili. Je, Juma atagundua mpango mzima uliotegewa na maadui zake wa kivuli? Je, Kamanda Mwangosi atampita kwa ujanja? Na mpango ujao ni wa aina gani? Usikose sehemu ya tatu ambapo mchezo wa kuindana utaingia hatua mpya kabisa. Na kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa hapa kwenye HD 700, hadithi zinaishi.